Mtoto nani?
Johnson Isaac.
Mtoto Johnson Isaac. Okay, tupo hapa na amini huyu ni baba mchungaji na ni mchungaji wa kijana Johnson. Baba, shikamoo.
Maraba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nimefurahi sana, nimeona mwitikio mkubwa sana. Umeonekana ni baba mzuri sana kwa watoto wako. Mungu akubariki sana sana na sana.
Amen, amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Martin Muhokole.
Amen. Baba, unazungumziaje juu ya njoo? Unazungumziaje juu ya huduma ya kijana wako huyu nzuri ambayo anayo sasa hivi?
Ya huduma ya Johnson Isaac ni huduma ya muujiza wa Mungu, kwa sababu upatikanaji wake mpaka hapa alipofikia kulingana na ushuhuda wake utakuja kuona ni Mungu amewekeza ili watu wapate kumwona Mungu kumpitia yeye.
Amen. Nimeona anafanya vizuri kweli na shuhuda katika hii nyimbo ambazo ameziimba ni nzito kweli kweli. Kuna ukweli kabisa wote ndani ya haya kama baba.
Ukweli ni 100% tena na zaidi.
Kabisa.
Hivi unavyomwona kile kinachoimbwa ndicho kilichokuwa kwenye maisha yake, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anafikiria ataongea, hakuna mtu alikuwa anafikiria atatembea, kwa sababu alipozaliwa akakutana na adha ya magonjwa, ikambidi akae Muhimbili katika mazingira ambayo hakuna mtu alitazamia kwamba atatoka tena huko.
Kabisa.
Na ilikuwa ni muujiza, kwa sababu kitendo kile cha kukaa Muhimbili alishaacha kunyonya akapitiliza muda wake, lakini baadaye tena madaktari wakashauri, baada ya kuona kwamba anaweza akawa akarudi kwenye uzima, akarudi tena kunyonya tena katika umri ambao hukustahili. Kwa hiyo ni muujiza.
Amen. Na hiki kipawa cha kuimba kilianza baada ya kutembea sasa.
Ya, kipawa hiki kilianza baada ya kutembea. Maanake kile ambacho kilikuwa kimefanya muujiza huo nadhani ndio kikaibua sasa hicho kitu ndani yake, kwamba sasa kumbe Mungu alikuwa anataka amtumie katika uimbaji na kipawa hiki cha uimbaji.
Okay. Aha, asante sana baba kwa kuendelea kwa kulea huduma ya kijana huyu, na mimi anafanya vizuri kweli kweli. Ana kalama nyingine au huduma nyingine zaidi ya uimbaji hapa?
Ya, ana karama nyingine zaidi ya uimbaji, ndio maana unasikia anasema AK Bishop Kimbe, manake hata shuleni wanafahamu kwamba huyu ni mchungaji.
Okay, hilo ni swali zuri kabisa kwa sababu mwenyewe nimejiuliza pale AK Bishop Kimbe ni nini, nikawa sijapata majibu.
Na
Wewe unaweza ukawa ukatupa majibu na mtazamaji anatazama sasa hivi akapata majibu. Tueleweshe kwa nini Bishop Kimbe?
ya Bishop Kimbe kwa sababu yeye katika eneo la kwetu kuna baba mmoja anaitwa Bishop Kimbe. Sasa umbile lake na baba yake kwa ugiant yule. Kwa hiyo akaona tu kwamba mimi nikijisema Bishop Kimbe watakuwa wananifahamu kwa sababu mimi ni giant. Mnajua amechukua umbile ambalo linafanana na baba yake. Sasa na yule Bishop Kimbe ambaye ni mchungaji rafiki wa kanisa hili sana. Kwa hiyo na yeye pia niko giant hivyo hivyo. Kwa hiyo akajiona ili wamtambue kwamba na yeye pia si kuimba tu, ila pia anahubiri, anafundisha huko shuleni kwake, ndio AK yake ikawa inaitwa Bishop Kimbe.
Okay, pia ni mhubiri.
Ni mhubiri.
Wow, kijana, hongera sana.
Amina.
Okay, kama baba tamka neno lolote la baraka au neno lolote la kama mchungaji unaweza kutamka lolote, naambia nini watazamaji wanakutazama kwa sasa?
Yeah. Kitu ninachotaka kukizungumza kwa wale wote wanaonitazama ni kwamba kuna watu wengine wanaimba kwa namna tu ya kufunuliwa, lakini kuna mwingine anaimba kama practical Mungu alichokifanya ndani yake. Kwa hiyo unakuta kuna utofauti wa miguso ya mtu anayeimba amekutana na Mungu mwenyewe na yule anaimba amesoma tu kuna Mungu. Kwa hiyo ndio maana unakuta impact ya nyimbo za mtoto huyu zinagusa watu kwa sababu ni uhalisia wa yeye kile ambacho alichokutana na Mungu. Kwa hiyo niseme kwamba kuna wachungaji wengi na kuna wazazi wengi. Hebu tusiwakatie tamaa watoto zetu, tutambue kilichomo ndani yake na pia tuone namna gani ya kukisaidia, kukiombea na pia kuhakikisha kwamba kinafanya vizuri kilicho ndani yake. Kwa hiyo hicho nachofikiri kwamba tunaweza tusiue huduma nyingi, kwa sababu huduma nyingi zinatafutwa kulelewa na zinatafutwa kuinuliwa. Kwa hiyo kukiwepo na watumishi wa Mungu na walezi wakatambua kama hivyo alivyotambua mzazi wa Isaki pamoja na Lea ambaye ndio mama yake na Isaki, wamekuwa faraja sana.
Kwangu mimi, kwa sababu wametambua kilichomo ndani ya mtoto na kukiendeleza. Kwa hiyo wazazi wote wakifanya hivyo, mimi nafikiria kwamba taifa hili linaweza likakutana na vipawa vikubwa ambavyo vipo ndani ya watoto ambavyo baadaye vikawa tegemezi kwa ajili ya taifa letu.
Amen. Nashukuru sana baba kwa maneno mazuri. Haya ni maneno mazuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji. Umesema mchungaji nani baba?
Mchungaji Martin Muhokole.
Martin. Okay. Baba, tunaomba tu neno la tukizungumzia kwa swala la imani kutoka mwaka mmoja au kutoka tumboni mwa mama mpaka miaka 5 sio jambo la kawaida. Amina, ni jambo zito sana, zito sana sana kwa kila mtu. Tunaomba neno la hekima la imani ambalo litamjenga mtu anayetutazama sasa hivi au na yule mtu ambaye anasuasua hivi, amina, anaenda kwa waganga wa kienyeji, anafanya nini, unamwambia nini?
Mtoto huyu ni ushuhuda kwamba Mungu yupo na Mungu anafanya. Na kwa sababu wazazi wake ni wazazi ambao wanamwamini Mungu. Walikutana vishawishi vingi kwamba mtoto apelekwe waganga afanye nini, lakini bado wakasema Mungu anaweza. Kwa hiyo huu ni muujiza unaotembea kwamba ukimwamini Mungu, Mungu anaweza akafanya mambo makubwa kuliko haya tunayoyaona. Kwa hiyo ninataka kuasa tu wazazi na wale wote ambao wanayumba katika imani wasimame katika kumtumaini Mungu. Mungu anafanya, kila mmoja anayemkimbilia Mungu anafanya.
Hilo tatizo linalokusumbua kwa Mungu ni dogo sana. Usihangaike, usipate shida. Kama unaona ni shida sana, fika kanisani hapa, kanisa la EAGT. Unaweza ukatuelekeza tupo wapi baba, kwa faida ya mtazamaji anayetazama. Kuna mwingine hana imani, akifika mahali hapa na mimi atapata imani kutokana na matendo makuu ambayo Mungu anazidi kutenda katika madhabahu hii. Unaweza ukatuelekeza kidogo hapa, mtu anaweza akafikaje?
Hapa sisi ni kanisa la EAGT Upendo Vingunguti, ambapo huyu mtoto yuko hapa na huu ndio ushuhuda wake ambao utaupata ukamilifu hapa. Namna ya kufika hapa ni ukitokea Buguruni unapita njia ya Mnyamani kuja Vingunguti, unashukia mahali panaitwa kituo cha kwa Pelapela. Kituo cha kwa Pelapela utaingia njia ya kuja kama shule ya msingi Kombo Vingunguti, alafu utashika njia ya Kichangachui, eneo la makaburini, tuko opposite na makaburi yanayoitwa makaburi ya Magorofani.
Amen.
Utaona tu jengo kubwa refu limeenda juu, hapo ndipo mahali tulipo. Karibuni sana.
Amen. Asante sana baba kwa muda wako. Nakushukuru sana.
Amen.
Mungu akubariki sana babangu.
Amina, amina.
Asante sana baba.
Mungu awabariki sana.
Amina. Okay, Bwana Yesu anabadilisha, Yesu anafanya mambo kwa ukubwa. Fika kanisa la EAGT hapa Vingunguti, ukutane na Mungu wa mahali hapa. Yesu anatenda. Yesu.